السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمد الله حمد الشاكرين، ونؤمن به إيمان الموقنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الأكرمين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال نبينا عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الكرام, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi tena katika darsa yetu ya fiqh. Ikiwa sikosei, tulizungumza wiki iliyopita, tuligusia maji ambayo yameingia najisi ndani, tukakomea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, idha kana almau qullatayn lam yahmil alkhabath, maji yakiwa mengi hayabebi uchafu. Yani maji kunajisika yakiwa ni machache, kumeingia najisi ndani. Mfano ndoo ya maji kumeingia ndani najisi, basi mujarrad wa ile najisi imeingia, huwa yale maji yamekuwa hayafai, huwezi yatahirishia, yanakuwa najisi. Lakini ikiwa ni maji mengi, mathalan katika misikiti mingine huwa kuna birika, tengenezwa birika zamani, birika kubwa, watu wanatawadha ndani. Sasa yale maji kunajisika kwake ni kufanyike moja katika matatu. Ile najisi inapoingia ndani, taghayyara ta'muhu au launuhu au rihuhu, yale maji yamebadilika ladha yake, au yamebadilika harufu yake, au yamebadilika rangi yake. Ukipatikana badiliko moja katika haya matatu, huwa yamenajisika. Maji ambayo ni mengi, lakini wingi wake yamejengewa mahali, yametulia mahali pamoja. Ikiingia najisi ndani, yale maji yamebadilika harufu au rangi au ladha yake, huwa hayafai tena, kwa sababu ile najisi imeingia. Ikiwa ni maji yanayotembea au maji mengi, bahari au mto au ziwa kubwa, hata ingie najisi kiasi gani, yale maji hayaharibiki. Ndio Mtume anasema idha balagha almau qullatayn, idha kana almau qullatayn lam yahmil alkhabath, maji yakiwa wingi wa qullatayn hayabebi uchafu. Leo tutazungumzia kuhusu as-su'r. Su'ri ni mabaki au naam, nafikiri Kiswahili ni hivyo. As-su'ru huwa ma baqiya fil ina'i ba'da ash-shurb. Su'ri ni maji ambayo mtu amekunwa yakasalia kwenye chombo, kama ni chupa au ametia mdomo akanwa katika kile chombo kilichohifadhi maji, huitwa su'ri. Sasa Ulama wa fiqhi au hukumu ya fiqhi ni kwamba su'urul adami, tuanze na mabaki ya mwanadamu, huwa tahirun. Fiqhi inatueleza kwamba mabaki ya mtu anapokunwa maji, yale maji yaliyobaki ni tahara min almuslimi walkafir, iwe aliyekunwa yale maji akayabakisha ni Muislamu ama kafiri. Aljunub au alhaid, awe ni mtu ana janaba au ana hedhi, yale maji hayaathiriki kwa sababu ni mabaki ya mtu amekunwa. Kwa hiyo maji ambayo mtu amekunwa yamebaki, amebakisha yale maji huwa ni tahara. Aliyekunwa ni Muislamu au kafiri, maadamu ni mwanadamu huwa ni tahara. Mwanadamu si najisi, huwa ni tahara. Na mtu akiwa na janaba pia akinwa maji amebakisha yale maji hayana tabu, tahara. Janaba lake yuko nalo yeye, lakini haliko kwenye maji. Na mwanamke akiwa katika hali yake, ada zake zile, ada yake ile ya mwezi, akinwa yale maji, huwezi sema haya maji hayafai kwa sababu huyu amekunwa na yeye si msafi, hayaathiriki yale maji. Tumeelewana vizuri hapa? Tumefahamiana? Kama kuna swali unaweza tuuliza. Mathalan, pengine mtu ana maji amenunua chupa ile kubwa, amekunywa maji kidogo, kisha kabaki na ile chupa maji yake. Umefika wakati wa kutawadha wa sala, basi wewe waweza tawadha na yale maji, hayana shida, waweza chukua ukatawadha nayo yale maji, ni tahara. Usije ukasema au bwana amekunwa bwana, haya maji hayana shida, hata akiwa si Muislamu hayana tabu.
Swali kidogo.
Naam,
Labda ni maji kiasi gani ambayo anaweza kutangua udhu, nani kuwa najisi?
maji
Wingi gani, wingi wa kiasi gani ambao unatangua kuwa na najisi? Wingi wa kiasi gani maximum? Wingi wa lita 20, 30, 40. Unaweza kuingia najisi na ikafanya yale maji hayafai. Labda tufafanulie hapo.
yaani maji ambayo kiwango ambacho yakiingia najisi huwa yameharibika.
Inaweza kuwa haya. Wingi wake.
Wingi wake tunaweza kuchukua kama dramu moja, dramu ile maji ambayo yamejaa dramu moja yanahesabiwa ni kiwango cha kullatain. Na kullatain, Omar Abdul Jabbar, mmoja katika wanazuoni wa fiqh, ameweka kiwango tuseme ikiwa lita 140 kwenda mbele, unaweza chukulia ni maji yanakuja kipimo cha kullatain, lita 140. Kwa hivyo mathalan ikiingia najisi ndani, ile najisi itaharibu yale maji ikiwa imebadilisha ladha na tamu yake. Ikiwa bado yako hali yake kawaida, hayana shida. Na ikiwa ni maji zaidi ya hapo, basi hata najisi ingie ndani, hakuna tabu. Alafu pengine itakuja swali, Qur'an inasema innamal mushrikuna najas. Kuna aya katika surati Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mushrikuna najasun, makafiri ni najisi. Kafiri ni najisi, kwa maana hiyo hatumruhusu kuingia msikitini kwa sababu hii ni mchafu. Najas maana yake ni uchafu, lakini uchafu huu wa kafiri hauendi kwa maana ya kugusa yale maji, kwa sababu ni mchafu, huwa yameharibika. Ni najis, najasun au rijsun maanawi, ni uchafu ambao unachukuliwa kimaana, yani vitendo vyake na itikadi yake ni chafu. Kwa hivyo huwezi chukua aya hii uilete pale useme itakuwaje Mwenyezi Mungu anasema innamal mushrikuna Najisun. Alafu kuna hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha anasema, kuntu ashrabu wa ana haid, mimi nilikuwa nikinywa maji nikiwa niko katika hedhi. Fa unawiluhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayadau fahu ala mawdhi'i fiya, alafu nikishakunwa huwa nampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye anakunwa sehemu ile ile ambayo mimi nimeweka mdomo nikanwa yale maji, anakunwa na mahali pale pale, na yeye Mtume anaweka mdomo wake anakunwa yale maji. Yani kuonyesha kwamba mwanamke akiwa katika haidh ni mtu wa kawaida tu, kinachoharamika kwake ni sala, saum, kukaa msikitini, kusoma Qur'ani. Wewe kufanya naye tendo la ndoa ni haramu. Alafu mambo mengine, hali nyingine iko kawaida, huwezi mkimbia ndani ya nyumba kama zamani ilikuwa wanaweka kando. Fikiri tulieleza, anatengwa kando, chumba chake kando na watu, na pengine hata hawezi kupikia chakula watu, familia yake, kama Mayahudi wanavyofanya, na halali na mumewe pamoja kando kabisa. Lakini Uislamu umekataa. Uislamu unasema fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake wakiwa katika hali ya hedhi kuingiliana na wao, sio kula wala mambo mengine. Kwa hivyo Mama Aisha alikuwa akinywa maji, glasi ile ile amekunwa, amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye anakunwa. Alafu kuna su'ru ma yu'kalu lahmuhu, mabaki ya mnyama anayeliwa nyama yake. Vile vile haya maji huwa ni tahara, lianna lu'abahu mutawallidun min tahirin. Hukumu ya fiqhi ni kwamba zile nyute za yule mnyama zimetokana na aliye tahara. Kwa hivyo hukumu yake ni moja. Mnyama ambaye analiwa akinywa maji yale mabaki yale maji ni tahara, hayana shida, waweza kutawadhia. Na kuna kauli ya Abu Bakr bin al-Mundhir anasema ajmaa ahlul ilm, wamekubaliana watu wa ilmu anna sura ma ukila lahmuhu, kwamba mabaki ya mnyama anayeliwa nyama yake yajuzu shurbuhu, yale mabaki ya maji yafaa kukunwa, walwudhuu bihi, na kutawadha, wafaa kunwa, wafaa kutawadhia. Yani pengine nafsi yako itakuwa uzito, yani kunwa yale maji, mnyama amekunwa ametia mdomo wake pale, nafsi yako itakirihika, lakini usiyahukumu kwamba yale maji ni najisi. Hukumu ya fiqh, yale maji ni tahara, na ikiwa unataka kutawadha waruhusiwa kutawadha nayo, huyataki uamuzi wako, lakini yale maji ni tahara. Lao yakosekana maji, hakuna mengine, tutawadhia na yale, na mwenye janaba ataoga na maji yale yale. Ikiwa kuna swali utatuuliza katika yale ambayo tunaeleza. Alafu kuna su'ru al-baghli walhimar wassibai wa jawarih at-tayr, mabaki ya wanyama kama punda. Albaghli ni mnyama kama farasi, anaitwa nyumbu, yani ametokana na farasi. Farasi na mnyama mwingine, kuna mchanganyiko maalum huzaliwa huyo mnyama, lakini asili yake huwa fanana na farasi, anaitwa baghli, ni hukumu moja na farasi. Kwa hiyo mabaki ya farasi au mnyama huyu nyumbu au punda, wasibaa na wanyama mwitu, tuseme mfano wa simba au nyati au pundamilia yule na wengine, wajawarih at-tayr, na ndege wanaoruka pengine kama kipanga vile au wengine, wanasema mabaki yake pia ni tahara, tahir.
Kuna hadithi ushahidi wa kwamba maji yamenywewa na punda au mfano wake huwa ni tahara. Hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, amepokea kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Jabir amepokea hadithi, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ameulizwa, anatawadhau bima afdalat alhumuru, twaruhusika kutawadha na maji yaliyosazwa na punda, wamekunwa yakabaki, punda wamekunwa yale maji yamebaki, twaweza kutawadhi nayo? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo. Wa bima afdalat as-siba'u kulluha, na hata maji yaliyolewa yakabakishwa na wanyama mwitu wote, hamna shida, kwa hivyo yaruhusika. Alafu kuna hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi laylan. Ibn Umar ni mtoto wa Umar ibn Khattab, anasema Mtume alitoka safari, baadhi ya safari zake usiku. Famarru ala rajulin jalisin inda miqratin lahu, wakapitia sehemu kuna bwana mmoja ametengeneza birika yake ina maji. Faqala Umar radhiallahu anhu, Sayyidina Umar akamuuliza yule bwana mwenye ile birika ya maji, yani ni kama ametengeneza kidimbwi chake mfano na maji amehifadhi pale au birika. Umar akamuuliza, awalaghat as-siba'u alayka al-laylata fi miqratika, usiku kuna wanyama walikuja kunywa kwenye maji yako haya, kwenye hii birika yako? Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia yule mwenye maji, mwenye birika akamwambia, ya sahib al-miqrat la tukhbirhu hadha mutakallifun, kaambia bwana wewe achana naye, usimjibu chochote, huyu ni mtu ana shida, mutakallif, yani mtu anatafuta mambo marefu, anatafuta dhiki tu. Ukuuliza kwamba usiku, je, kuna wanyama walikunywa haya maji? Mtume akamwambia achana naye, usimjibu, huyu ni mtu anasumbua, hadha mutakallif, kumaanisha hata wanyama wamekunywa, shida nini? Hakuna. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameongeza baada ya hilo jawabu akasema, laha ma hamalat fi butuniha, huyu mnyama wakati kama mfano kama ngamia hunywa maji, ngamia hunywa maji mengi sana, alafu huweka akiba yale maji. Kuna sehemu Mwenyezi Mungu amemuumba ana tanki yake, ana stock maji mengi sana, anahifadhi maji. Ngamia anaweza safiri mwendo hata wa mwezi mzima, hana tabu. Sasa Mtume anasema huyu laha mnyama au hao wanyama hubeba maji matumboni, walana mabakia sharabun wa tahur, yani wanapokunwa wale wanyama ni sawa, wamekunwa maji yao sababu ya kiu walionayo, na kile kinachobakia kwetu sisi ni sharabu, yale yalobaki. Yani Mtume anasema hao wanyama wakinwa, wamekunwa wakabeba yale maji kwa tumbo zao wameenda, na yale yalobaki pale ni maji yetu waliotubakishia na ni tahara. Alafu hata ngamia anapochinjwa yale maji huwa wanakunwa. Ngamia huwa anapochinjwa huwa kuna akiba ya maji yanayohusika kunwa, ni tahara, masafi, hayana shida. Alafu kuna su'urul hirra. No.
Tumezungumzia simba. Simba na mbwa wanatofautiana.
Hatujataja mbwa. Tofauti yao, wana tofauti, huyu ni simba na huyu ni mbwa,
Lakini kama mazingira yao ni ya
au wanafanana?
Lakini hata wamefanana, Mwenyezi Mungu, yani sheria imetuharamishia nguruwe na mbwa, haramu, na kuna sababu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazijua. Kuna mambo mengine, kuna kitu haramisha tukaelezwa sababu zake sisi, sababu yake ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na kuna kingine huwa tunaambiwa ni haramu na hatukuambiwa kwa nini tumeharamisha. Sasa hukumu ya dini, unachojua ni halali na ukaelezwa, unachoambiwa ni haramu na ukaelezwa na sababu zake ni sawa. Ukiambiwa hiki ni haramu, sababu hukupewa, imetosha kwamba ni haramu, sami'na wa ata'na. Huwezi kusema maadamu mimi sijajua kwa nini ameharamishwa, mimi siafikiani na hilo, haiendi hivyo. Inakuwa kwa hivyo nguruwe na mbwa hao ni haramu, ni haramu wao wenyewe, ni haramu kinachozaliwa kutokana wao, na maji wamekunywa wao ni haramu, mabaki yao hayamo kwenye sawa, ingawa wanafanana na simba, sawa. Alafu kuna su'ul hira, mabaki ya paka. Paka amekunywa maji akabakisha. Hukumu ya fiqh ni kwamba ni tahara yale maji. Kuna hadithi ya Abi Qatada, Abu Qatada anasema jaat hira tashrabu minhu, alikuja paka akanywa maji, fa asgha laha al-ina, yule yani alipita mahali kuna mwanamke, paka alikuja akawa anataka kunywa maji, kama inamishia chombo akanywa mpaka akatosheka. Anaitwa Kabsha huyu mama. Alafu Qatada akawa anashangaa, yule akamuuliza atajab ya ibn akhi, kwani unashangaa hivi nilivyofanya? Qala na'am, yule alisema ndio. Mwanamke akamwambia inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innaha laysat binajas, Mtume anasema paka si najisi, innaha min at-tawafina alaykum wa tawafat, yani huyu ni katika wanyama wanaozunguka tu ndani ya nyumba, mara ende huko ende huko basi. Kwa hivyo anapokuna maji si najisi, ila ikiwa wewe umemshuhudia amekula kitu ambacho ni najisi, kisha akaja akavika mkono wake, umemuona mdomo wake pale, hapa itakuwa inakirihika yale maji, sababu umeona, basi utatumia maji mengine. Lakini kama wewe hujamshuhudia, unamhesabu tu kwamba yeye anazunguka ndani ya nyumba, hana shida, maji yanakuwa sawa. Ikiwa utashuhudia pengine amekula najisi, kisha baadaye akaja kama yale maji, kwenda ukawa na mabaki ya ile najisi, amevika mdomo wake pale. Lakini ikiwa hujamuona wewe, usimpangie mahesabu ya kwamba kuna tabu, tahara tu.
Ustadhi, na panya
No.
panya akinywa maji ya kubakisha, kwa sababu naye azunguka ndani ya nyumba.
Hana shida, hana shida. Panya hana shida pia, panya paka yote hana shida, hata kinwa hayana tabu. Mabaki ya mbwa na nguruwe ndio haramu. Panya pia hawezi kuyaharibu yale maji yawe najisi. Sawa. Tumemaliza hii sehemu ya maji ambayo tulikuwa tukiyazungumzia yaliyo tahara. Tuingie mlango mwingine, fikiri hakuna swali. Hapa tunazungumzia an-najasa, kuhusu najisi. An-najasa, najisi ni tamko la Kiswahili, la Kiarabu, an-najas. Maana najasa hiya al-qadara, ni uchafu, allati yajib ala al-muslim an yatanazzaha anha, uchafu ambao Muislamu atakana ajikinge nao. Wayaghsila ma asabahu minha, Na aoshe sehemu iliyogusa mwili wake ama nguo yake. Najisi ni uchafu ambao ukiingia mwilini, umegusa mwili wako au nguo, unalazimika kuisafisha ile nguo au kuosha pale palipogusa katika mwili wako. Na dalili ya Qur'ani katika surati Al-Mudaththir, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitahirishe, nguo zako ziwe uzisafishe, ziwe safi, zisiwe na najisi yani. Alafu katika aya ya surati Tauba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, surati al-Baqara, yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubu na wenye kujisafisha. Yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kwa hivyo hii ni dalili ya utahara, kwamba kujisafishe, kujiepusha na najisi. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-tahuru shatrul iman, usafi, utahara ni nusu ya iman. Yaani dini ni usafi. Muislamu analazimika kuwa msafi, mavazi yake, mwili wake, pamoja na usafi wa ndani ya moyo wako. Uwe msafi moyo wako, uwe msafi dhahiri yako, mavazi na mwili. Ni amri ya dini. Muislamu atakana awe msafi. Sasa kuna najisi ni nini? Hizi vitu ambavyo ni najisi ni vitu gani? Hapa tunaelezwa baadhi ya vile ambavyo ulama wamevitaja. Kwanza kuna almaita. Almaitatu, maitatu ni mfu, mzoga. Ni mnyama aliyekufa mwenyewe min ghairi tadhkiya, bila ya kuchinjwa. Amekufa mwenyewe, ima amegongwa na kitu ama nini, kufa. Wayulhaqu biha, na huunganishwa au kuchanganywa hukumu hiyo ya mfu, ma qutia min alhayy, kiungo cha mnyama kilichokatwa akiwa hai. Mnyama yuko hai, kikakatwa kiungo katika mwili wake, basi kile kiungo hukumu yake ni sawa na mfu, huwa ni najisi. Nafahamiana vizuri hapa. Mnyama yuko hai, kakatwa mkono wake ama mguu ama limekatwa sikio. Sasa kile kiungo kilichokatwa kina hukumu ya najisi, ni kama mfu. Kuna hadithi ambayo inatoa ushahidi wa hukumu hiyo, hadithi ya Abi Waqid al-Laythi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ma qutta min al-bahimati, kitakachokatwa katika mwili wa mnyama, wa hiya hayyatun, na yule mnyama yeye yuko hai, fa hiya maitatun, kwa hivyo kile kiungo ni mfu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma qutta min albahimati wa hiya hayyatun, kiungo kilichokatwa kutoka kwa mnyama aliye hai, fahuwa maita, kile kiungo hukumu yake ni mfu, najisi. Alafu katika najisi ya mfu kuna vitu vimevuliwa, vimetolewa hapo, mfano samaki na jarad, panzi, au Kiswahili ni panzi, parare. Samaki, maiti ya samaki haimo kwenye mfu wala si najisi. Sio umeona mtu amebeba samaki unasema wale samaki najisi, si najisi. Alafu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Umar anasema uhilla lana maitatani, tumeruhusiwa sisi Waislamu kula mfu mbili, wa damani, na damu mbili. Amma almaitatani, ama zile mfu mbili, fasamaku falhutu waljarad, ni samaki na panzi. Samaki ni maiti, yani tunaruhusiwa kula mfu yake. Samaki akiwa amekufa ruhusiwa kula. Umeenda kumpata baharini anaolea, unamchukua, unaruhusiwa kula, si najisi. Waljarad, na panzi vile vile.
Wa amma damani, na damu mbili, alkabidu wa tihal, ni ini na wengu. Swahili inaitwa wengu. Basi hivi vitu viwili ni damu, ini ni damu na wengu ni damu. Tumeruhusiwa sisi kula. Yaani maana yake ni kwamba damu ni najisi. Muislamu hafai kunywa damu, sababu imetajwa mbele. Lakini ile ini na wengu inaruhusiwa, kuna shida. Naam.
Je, ni makosa kukata mkia wa kondoo mbali na kuwa watu wengi huwa wanautumia kama kitoweo?
Kukata kwa maana gani?
Yeah. Makondoo huwa wanakatwa mikia yao mara nyingi.
Sababu yani
Sababu ya msingi sijui ni kwa nini, lakini hususan kwa kondoo wa kike huwa anakatwa mkia kwa sababu wanasema nini wakati wa nani kupanda ya kujamiana, wanasema iwe rahisi zaidi kwa yule nani.
kujamiana.
Alafu pia yule wa kiume naye huwa anakatwa kidogo mkia wake, na huwa wanatumia iwapo sasa wamesema ni mfu atumike. Je, kwa kukata ni makosa?
Inatumika vipi?
Wanakula
Naam.
Itakuwa ni mfu tayari.
Wao wanataka yale mafuta.
Kula kama kitoweo.
Hebu tueleze vizuri. Hii story tueleze.
Ni kwa wale wafugaji.
Ndio nitakuwa. Naam. Unafahamu wengine?
Si mfugaji, lakini naona ni kama hiyo mafuta, maybe unapata hiyo mafuta ya kondoo ya pale.
Naam. Ambayo yako pale kuyatumia kwa hiyo itakuwa haina shida. Wakati mwingine huwa ni dawa yale mafuta ya kondoo. Mafuta ya kondoo huwa ni dawa, wakati mwingine hutumika, yana faida nyingi yani. Sasa hamna shida ikiwa kuna sababu, kuna mahitaji ambayo mtu anataka kuyatumia pale, hamna shida. Vibaya ni kumkata tu bila sababu basi. Yaani mnyama ni kama mwanadamu, huwezi mfano kumchukua ndege mumweke mahali umfunge, alafu mnamtumia kama shabaha. Wewe unajifundisha kulenga shabaha, unampiga yule mnyama, makosa, ni haramu, kwa sababu unamtesa. Au uko msituni unawinja, basi umeona ndege, ambaye ndege yule unajua haliwi, wewe umemuua kusudi tumumalizie uhai wake, ni makosa. Ama yule ambaye unamhitaji nyama yake, Mwenyezi Mungu amekuruhusu, kama njiwa wale na nini, unaruhusiwa. Lakini
Pia sababu nyingine, unaona kondoo ukimkata mkia huwa ndio ananenepa zaidi kuliko kama haujamkata mkia.
basi kwa hizo sababu inafaa, hakuna shida. Wale wanaowafuga wanajua ni sababu gani, kuna sababu zake, hakuna shida, hamna tabu.
Kuna shida kutumia ndio itakuwa
Ngoja, hebu swali lako